Katika kuadhimisha Siku ya Vijana Duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka Agosti 12, vijana na jamii wamehimizwa kutambua umuhimu wa elimu ya ufundi kama njia ya kujenga ajira, kukuza ubunifu na kuwawezesha vijana kujitegemea. Ujumbe huu ni kutoka kwa Kisauni Vocational Training Center iliyoko eneo la VOK mjini Mombasa, kupitia matembezi ya uhamasishaji yaliyowakutanisha walimu, wanafunzi na jamii. Matembezi hayo yalianza katika kituo hicho cha mafunzo na kuzunguka mitaa mbalimbali ya eneo la Kisauni pamoja na Bombolulu, kaunti ya Mombasa, huku washiriki wakibeba ujumbe wa kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa elimu ya ufundi na nafasi ya vijana katika maendeleo.
My name is Eric Nyamiobo. I work at Kisauni Vocational Training Center, implementing the project called TIDES, Tourism Innovation, Development and Employment Skills. Basically, today was International Youth Day, and International Youth Day is basically provides the opportunities for young people to shape the world. And so today we chose to do what we call a skills awareness walk, basically going around the community, telling the young people on the roles that they can play in regards to different opportunities that are there in skills development, especially even in Kisauni Vocational Training Center. And so all these young people participated in the work in the community to shape young people and encourage them to participate in skills development.
Ingawa matembezi hayo yaliambatana na burudani za hapa na pale, ujumbe mkuu ulikuwa mmoja: vijana kuwekeza katika ujuzi unaoweza kuwapa nafasi ya kujiajiri na kujenga maisha yao.
My name is Elijah Chris. I come from Kisauni Vocational Training Center, pursuing hospitality and tourism course. And today being an International Youth Day, we as youths in this vocational training center, we've gone to the community, out showing what we've been doing all throughout the program, and it has been a memorable and an enjoyable session. As youth, we've enjoyed. Tumetembea, tumeenda huko, tumeonyesha kile huwa tunafanya hapa hivi, na saa pia na encourage vijana wengine kama mimi huko nje na aliko hapa hivi tukuje tu train pamoja, na hata tukimaliza pia tunaweza tukapiga mboka pamoja huko nje na itakuwa tu fit.
Katika dunia ya sasa ambayo ubunifu na teknolojia vinaendelea kubadilisha namna watu wanavyofanya kazi na kutengeneza bidhaa na huduma, ujuzi umekuwa sehemu muhimu ya mafanikio. Vijana wanahitaji zaidi ya ndoto, wanahitaji maarifa na uwezo wa kuzigeuza ndoto hizo kuwa suluhisho halisi. Shule ya ufundi ya Kisauni inatoa fursa kwa vijana kupata mafunzo ya ufundi katika nyanja mbalimbali, kuandaa kutumia ujuzi wao kujiajiri, kuajiri wengine na kuchangia maendeleo ya jamii. Walimu wa kituo hicho wametumia fursa hiyo kuwahamasisha vijana walioko mitaani kuchangamkia nafasi za mafunzo ya ufundi badala ya kukaa bila shughuli au kujiingiza katika makundi yanayoweza kuwaweka katika matatizo.
Jina ni Zablon Randunzai, mwalimu wa Kisauni Vocational Training Center upande wa ujenzi, na pia ni mwalimu ambaye anahusika na upande wa mauzo. Siku ya leo tumekuwa na hii Youth Day ambayo tulikuwa tunaonyesha skills zetu ambazo tuko nazo kama Kisauni. Tuko na skills tofauti tofauti. Tulikuwa tunahamasisha jamii waje kwa wingi katika intake ambayo inakuja, that is September intake. Courses zetu ambazo tuko nazo technical, tuko na building, tuko na electrical, tuko na MVM, that is motor vehicle mechanics, alafu tuko na business courses, tuko na food and beverage, hospitality courses ziko mingi. Kwa hivyo yule ambaye anasikia sauti yangu, tafadhali karibu Kisauni. Kisauni iko hapa VOK tu na ni mkabala na Hadija Primary. Kwa hivyo tunawaomba mkuje kwa wingi, Kisauni iko na nafasi ziko.
Kwa upande wao, wanafunzi wamewataka vijana wenzao kuchagua elimu na ujuzi kama njia ya kujenga maisha yao, wakisisitiza kuwa kukaa bila shughuli au kujiingiza katika magenge ya uhalifu si suluhisho la changamoto zinazowakabili vijana. Ujumbe huu unaenda sambamba na kauli mbiu ya Siku ya Vijana Duniani mwaka huu, Different Context, Common Aspirations, yaani Mazingira tofauti, malengo ya pamoja. Kauli mbiu hiyo inakumbusha kwamba licha ya vijana kuishi katika mazingira tofauti na kukabiliwa na changamoto zinazotofautiana, wana matarajio yanayofanana, ikiwa ni kupata elimu, ajira na fursa za kujenga maisha bora. Kwa vijana, elimu ya ufundi inaweza kuwa sehemu ya safari, si kujifunza darasani, bali ni daraja linaloweza kumtoa kijana kutoka katika kusubiri ajira hadi kuwa mbunifu, mzalishaji na mwajiri wa wengine. Na kwa dunia inayohitaji mawazo mapya kila siku, ujumbe kutoka Kisauni Vocational Training Center ni wazi. Kipaji kinaweza kuwa mwanzo, lakini ujuzi ndio unaokifanya kipaji hicho kuwa uwezo wa kubadilisha maisha.
Kuna opportunities mingi ambazo ziko huku nje and especially kwa vocational training centers, wanaweza kuja na waregister wafanye courses ambazo zinaweza wasaidia kujikimu kimaisha na ku shape world yao katika siku zao za usoni. Kwa hivyo nafasi ziko, opportunities ziko ambazo wanaweza kuja, skills ziko nyingi ambazo wanaweza fanya ili wasaidie kujikimu katika maisha.